Rais Chama cha Mapinduzi, baraza lote la mawaziri Chama cha Mapinduzi, wakuu wa mikoa Chama cha Mapinduzi, sijui mpaka na vyombo vya ulinzi na usalama Chama cha Mapinduzi, baadhi. Leo kwa mfano, leo umesikia rais ameteua wakuu wa wilaya, ana mamlaka hayo kikatiba, lakini wananchi mnatakiwa mjiulize, hao wakuu wa wilaya, unasikia fulani ametajwa ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Watu wa Temeke hamumjui, hajawahi kuwaomba kura, hajawahi kusikika kwa Watanzania, analetwa na pachikwa Temeke, sio kusimamia maslahi ya Temeke, ni kusimamia maslahi ya wateule wake katika wilaya ya Temeke. Katika mabadiliko ya katiba tunayopigania, tunataka viongozi wote wa kisiasa kwenye nchi yetu, kwa sera yoyote ambayo tutaipokea kama sera ya utawala wa nchi yetu, katika mabadiliko ya kikatiba tunayotaka, hakuna kiongozi yeyote wa kisiasa atakayepewa wajibu kwa kuteuliwa. Wote watachaguliwa na wananchi kwa kuomba kura na ridhaa ya wananchi. Ndio sababu tunazalishiwa madisi wahuni, tunazalishiwa baadhi ya ma RC wakuu wa mikoa wahuni. Hawajali maslahi ya Watanzania, wanajali maslahi ya mteule wao. Haya mambo ni lazima tuyakomeshe kwenye nchi hii, na mambo haya tunaweza kuyakomesha kama wananchi mkichukua wajibu wenu. Watanzania mmekuwa wavivu, mmekuwa wepesi wa kulalamika na kunung'unika. Silaha mnazo mkononi, wingi wenu, umoja wenu ndio silaha yenu. Na kama mnamsubiri Lissu aseme, mnamsubiri Mbowe aseme, mnasubiri viongozi hawa waseme, ninyi hata mkiitwa kwenye mikutano mnakuja kwa nadra. Tunataka tutengeneze movement kwa kuanzia Dar es Salaam, kila mtaa tuandikishe watu wasiopungua 1000 katika kuidai katiba. Wakitoka watu mitaa 566 ni watu 566,000, ni kama uwanja wa Mkapa mara 8. Sasa fikiria watu wanaojaza uwanja wa Mkapa kama mara 6, 7, 8 wanaingia barabarani, tunakwenda posta kuomba na kutaka katiba ya nchi. Kuna mtu atakuzuia? Nimemuona Afande Muliro hapa, yupo Kamanda Muliro. Hakika hiyo nguvu hamnayo mkuu, mtakubali aishe tu. Lakini namwomba Mungu tusifike huko, iwe lazima tukifika tutakwenda. Lakini kama tunaweza kuyamaliza kwa pamoja, tukashirikiana pande zote na wadau wote, tukatengeneza katiba inayojali maslahi ya Watanzania wote, sisi Chadema tuko tayari.